Hivyo vyote. Bwana asifiwe sana. Mungu alikuwepo, Mungu na kwa leo iko, na Mungu anatenda kazi sawasawa na mapenzi yake. Huwa dunia mara kwa mara inatuonesha vitu vipya, haswa hii generation ya leo. Tusikilizane watoto, tusikilizane vijana. Kuna mambo mengi ambayo yako yanachipuka wala yanatokea, unasema hii ni mambo mapya. Na kuna wengi wa ujuzi wa dunia walijifanya kama wale wa majusi ambao wanasoma nyota. Wako wa leo wanafanya mambo ambayo yanapita fahamu za wengine wanadamu. Wako leo, na wale ndio ambao wanaendelea kuvuruga dunia na akili za watu. Bwana tusaidie sana. Lakini kama wewe mtumwa wa Mungu, wewe mtumishi wa Mungu, utakaposoma maandiko utajua kama haya yote ambayo tuko tunaona, kuna mengine alikuwa yameweka katika siri. Sasa kama alipatiwa ujaliwa binadamu ya kufunuliwa yale mambo, anayaleta katika nchi, wanadamu wengi wanasema haya ni mapya. Tunaona mambo mapya mitandaoni, tunaona ujuzi mpya ambao kuko mtu ambaye yuko nchi fulani ametoa ujuzi mpya wa ajabu ambayo tunaona sasa vile siku za leo tunakuwa siku za mwisho. Lakini utakaposoma Biblia utafahamu aseme hayo yote yalikuwepo. Kama ulikuwa uyayafunuliwa uyaone, usistaajabu, ujue Mungu ni yule yule, na kama yanakuja kwa mapenzi yake mtukuze Bwana kwa pamoja. Lakini yakija kuwa shetani anakuwa na ujanja, na hapa ndio kwenye iko nadanganyia wanadamu. Watu wa Mungu, tuwe macho, tuwe macho kwa nyakati hizi za siku za mwisho, sababu shetani, haya mambo Mungu aliumba yalikuwepo, na yengine alikuwa hajayafichuliwa wala hajafichuliwa kwa binadamu. Sasa kwa leo kama Mungu iko nafichulia wanadamu haya mambo ya vitu vikubwa kwa leo, huwa wanadamu wako wanataka kuyakritike, wayaoneshe kama ni akili zao, ni ujanja zao, ni mafikira yao ndio ambao wamefunuliwa haya mambo ama ndio wameyatengeneza kwa akili zao. Lakini ukishasikia Biblia inatuambia sema kabla ya hayo yote yeye alikuwepo. Ni nani aliwapatia hayo mamlaka? Ni Mungu wa mbinguni. Sasa wao wanataka kuonekana kama wao, kawaida ya binadamu wanataka kuonekana kama wao ndio wenye ujuzi, wao ndio wenye akili. Maanake baseme kama huyu hakuna chenye anafanya, ni akili zao. Aseme wametengeneza vyuma vya kuumba wengine watende kazi kama binadamu, ila wamekosa pumzi tu. Lakini mambo mengi wanayafanya, wanakwambia ni ujuzi wao, ni ujuzi wao. Kama yale mambo yanaendana na maneno ya Mungu, we mtu wa Mungu, Mkristo unayesoma, endana naye. Kama hayaendani, achana naye. Udhaifu ambao tunao kanisa ya leo, shetani ametuteka ni kusoma neno la Mungu. Huwa tuko busy, tuko busy busy na maisha, kama vile unasikia watu wa Yerusalemu wameenda wakakimbilia mambo ya ulimwengu. Ulimwengu umetuteka kiwango kikubwa. Utakuta Mkristo Monday to Friday anaongana siku hii, siku zingine zote niko huku, niko huku, niko huku. Mungu mjue kama roho anakula, asipokula atazimia wala atatoweka ndani yake. Na ile chakula yake ni nini? Ni hii ambayo tuko nayo hapa, neno la. Ukimpa hii atakuwa, atanenepa, atakuwa na vitamini. Hakuna kitu ambacho kitamzimisha ndani yako. Lakini huko nakutanisha mwili wetu, tunakula mara ngapi kusiku kanisa? Wanatuhurumie sana. Tunakula mara ngapi kusiku? Huko mwatanipatia jibu, tunakula mara ngapi? Ya, Mungu atusamee sana. Ni huzuni kubwa kwa kanisa. Chakula cha mwili tutaweza kula siku moja, tutaweza kula kubwa wenyewe wanakula mara tatu, kubwa mara nne. Maana kila mtu na hesabu zake za kujipangia. Lakini kwa mambo ya Mungu tunashindwa kupanga, na mimi nitakuwa nasoma neno na kuomba mara hii mara pili usiku. Tunashindwa. Lakini nataka supermarket. Leo ni siku yangu.
Unaenda kule unaeme, leo ni siku tunataka kwenda watoto kwa masomo. Zile zote activity haitakuwa vibaya kwa binadamu, ila panga miradi yako ili na Mungu wa mbinguni aone kwamba roho yako inakula chakula cha uzima, na hata kwa kuya hatari yoyote ile katika ya mambo ambayo yako yanafichulika kwa leo hayatakubabaisha wala hayatakusahau.
Haitumiki, haitumiki. Niende charge. Nenda nakumbuka.
Unasoma neno na unaomba, unafichua siri nyingi. Humu kuna siri nyingi, humu kuna siri nyingi. Ni neema kusema uzipate wala usijue. Watu wa Mungu tuwe macho, mambo ambayo katika dunia ni mengi, ila tujue kama mengi mengi ni yeye aliyeyataka yawe na mengi aliyoyatengeneza, na ni mengine ambayo tunafichua yalikuwepo, ila sisi tunayaona sasa. Ndio maana akili zetu na ufahamu wetu unachanganyikiwa. Kanisa tuwe macho, tusome maandiko, tujue nyakati na dalili tunazoishi hemo sasa. Siku za mwisho ni karibu, Yesu yu mlangoni. Neno hili fupi hili libaki kwenu na kwangu, na Mungu alibariki sana. Amena, haleluya. Ndiyo, acha twende na.